Haleluya! Leo katika madhabahu tunaangazia nguvu ya msamaha na maombi. Ndipo tafakari yetu leo inapotoka, nguvu ya msamaha na maombi, na akiomba kwa bidii. Msamaha na maombi ni vitu viwili vina uhusiano mkubwa wa karibu katika maisha ya kiroho. Haiwezekani mtu akatembea karibu na Mungu huku akiwa amebeba uchungu, chuki, kisasi na kutosamehe moyoni mwake. Maombi hufungua mawasiliano na mbingu, lakini msamaha huondoa vizuizi vinavyoweza kuzuia uhuru wa Kikristo. Watu wengi huomba amani, huomba uponyaji, huomba mafanikio, huomba uwepo wa Mungu, lakini ndani ya mioyo yao wamebeba majeraha, hasira, maumivu dhidi ya wengine, na kutosamehe huumiza moyo kwa siri na kwa ndani. Hufunga mawasiliano yetu pamoja na Mungu. Yesu mwenyewe alipokuwa pale msalabani alisema, Baba, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Unapokuja katika madhabahu, njoo ukiwa na moyo uliotupu. Usibebe majeraha. Kuna watu wengine hapa na kule kwenye vituo wamebeba mizigo, wamebeba majeraha, wengine wamebeba makosa hata ya watu ambao ni marehemu. Umeshawahi kuona mtu ambaye amemchukia mpaka marehemu? Na afadhali marehemu mpya labda aliyekufa jana majuzi. Wengine wanawachukia mpaka wazazi wao waliokufa miaka ya 90. Rafiki, achilia, potezea. Sio kila kitu cha kubeba moyoni. Kuna mambo mengine ni ya kupotezea, kuna mambo mengine ni ya kusamehe. Biblia inatuambia tunapokuja kwenye madhabahu tuwe watu wa kusamehe wengine. Usibebe mambo ya watu moyoni, usibebe majeraha, chuki na visasi. Acha kulipa kisasi. Kwenye madhabahu hatuji na visasi, tunakuja na msamaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, rafiki, achilia. Mwambie potezea. Usibebe mambo katika madhabahu. Msamaha huondoa vizuizi katika maombi. Ninyi kila msimamapo sameheni. Katika Marko hii ambayo tumesoma 11, msamaha unaondoa vizuizi katika maombi. Kama unahitaji Bwana akusamehe, na wewe uwasamehe wengine. Kama unahitaji Mungu akusamehe, na wewe unapaswa kuwasamehe wengine. Samehe, potezea, achilia. Najua ninazungumza na mtu ambaye ana uchungu fulani moyoni mwake, ana jambo baya alitendewa alipokuwa mtoto, ana jambo baya alitendewa alipokuwa kazini, ana jambo baya alitendewa kwenye biashara, amezulumiwa, amefanyiwa mambo mabaya yasiyopasa. Rafiki, ninakuomba sana Mungu akupe nafasi ya kuachilia, ya kusamehe, ili moyo wako upate kuwa huru. Lakini msamaha hudhihirisha tabia ya Kristo. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, utasamehe wengine. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, utasamehe wengine. Wakati fulani nilikamatwa na trafiki. Nilikuwa nime speed. Niliongeza speed. Nikamwambia yule traffic, yule polisi wa usalama barabarani, dada, naomba unisamehe. Akaniambia, nipe sababu moja kwa nini nikusamehe. Nikamwambia ni kwa sababu hata wewe unahitaji msamaha. Yule afisa wa barabarani akanitazama, hata wewe unahitaji msamaha. Ni kweli umenikamata ninakosa, ila sio kwamba na wewe huna makosa ya kwako. Ni kwa sababu hakuna mtu wa usalama barabarani wa aina yako kwenye barabara unayopita ambaye atakusimamisha. Lakini yuko mkuu zaidi wa usalama barabarani wa mbinguni, na yeye unahitaji muombe msamaha. Kwa hiyo nisamehe. Unafikiri ataendelea kunitoza? Akaniambia, wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni mchungaji na mwinjilisti, mhubiri wa Injili. Haleluya!
Samehe rafiki yangu. Msamaha unadhihirisha tabia ya Kristo. Mkristo ni mtu wa kusamehe. Unapokuja madhabahuni, samehe. Jioni ya leo tunaombea, tunafanya maombi ya wale ambao wameajiri watu. Umeajiri mtu dukani, umeajiri mtu shambani, umeajiri, unamlipa mtu fulani mshahara. Hebu njoo hapa. Kama umeajiri, njoo. Wewe kama umeajiri, njoo, tunataka tukuombee kwamba wafanyakazi wako wawe waaminifu, wafanyakazi wako wafanye kazi kwa bidii. Njoo. Umeajiri mtu, njoo. Umeajiri mtu mahali, unamlipa mtu mshahara, kuja. Si wewe mwenyewe unajua unadaiwa mshahara mwisho wa mwezi? Au huna uhakika? Au umemkopa mfanyakazi ndio maana hutaki kuja? Au una mgogoro na wafanyakazi wako? Njoni hapa kwenye ngazi wapendwa, ili tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwanza tunamshukuru Mungu, mmeshinda ubinafsi. Jamani, mmeshinda ubinafsi. Kwa sababu kuajiri mtu mwingine ni kushinda ubinafsi. Hilo jambo tunawapongeza na tunawapa maua yenu. Mmeshinda ubinafsi na tunawaombea Bwana awabariki. Ila na mambo machache kwa ajili yenu. Jambo la kwanza, kwanza mutoe zaka na sadaka. Kule kwa wengine wote nilikuwa ninamalizia, hapa ninyi naanzia, ili biashara na shughuli zenu zibarikiwe. Mungu awe namba ngapi? Awe namba moja. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, pamoja na kutoa zaka na sadaka, wale wafanyakazi wajengeni mazingira rafiki ya kufanya kazi. Mazingira yawe rafiki ya kufanya kazi. Alafu pamoja na kufanya kazi, msipitishe ujira wa mtu. Mtu alipwe kwa wakati. Kwa wakati alipwe. Na unapomlipa mtu kwa wakati, hata maombi anayekuombea yanapata nguvu. Ulipe kwa wakati. Muda umefika, mlipe. Na ukimkopa kuwe na sababu ya msingi. Na kama kampuni inapitia shida, sio ipitie shida tu kwa wafanyakazi, ipitie shida hata kwako. Watu wengine wafanyakazi tu ndio wanapata shida, wao wanaendelea vizuri. Kama wote hatuna hela, wote tuwe kweli hatuna hela, na ionekane haina hela, hatuna hela. La tatu, jambo la tatu, hakikisheni ya kwamba hamwatumikishi wafanyakazi zaidi ya inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mujali.